Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye umeshakwisha chukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na ratiba nzima ya klabu ya Yanga kuelekea kukamilisha zile michezo zote ambayo ingestahili kucheza. Sasa kwa siku ya jana, bodi ya ligi imeweza kutangaza kila timu itakutana na nani katika harakati ya kukamilisha msimu 2019 2020. Kumbuka hadi sasa Yanga wameweza kucheza michezo 27, wameweza kucheza 11 wakiwa wanashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na jumla ya pointi 51 kibindoni. Sasa na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na ratiba ya Yanga Sport Club kuelekea kukamilisha ratiba yao ya ligi ambayo inakuwa inawazunguka, ambapo kwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020 klabu ya Mwadui FC watakuwa wanakaribisha klabu ya Yanga Sport Club. Ukimalizana na Mwadui FC, safari ya Yanga itakuwa inaelekea kunako tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 ambapo JKT Tanzania watakuwa wanakaribisha klabu hii ya Young Africans Sport Club. Wakati safari hiyo ikikamilika, watakuwa wanawakaribisha Azam FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka Azam FC wanashika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla pointi 54, huku Yanga wakishika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 51, tofauti yao ikiwa ni pointi 3, huku sasa timu hizi zikikabiliana ambapo wanakuwa wanatafuta ni yupi atakuwa anampiku mwenzake katika harakati za kuendelea kujinyakulia nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020 klabu ya Yanga itakuwa inakaribisha Namungo FC. Wakati mchezo wa raundi ya kwanza klabu hii ya Yanga waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Namungo FC, na Namungo FC wanashika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya pointi 50, huku Yanga wanashika nafasi ya tatu pointi ni 51, tofauti yao ikiwa ni pointi 1. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 Yanga watakuwa wanakaribisha Ndanda FC, wakati tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2020 Biashara United watakuwa wanawakaribisha Yanga Sport Club. Wakimalizana na Biashara United, safari inaelekea pale Kagera Sugar ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020. Safari hiyo ikimalizika ya Kagera Sugar, basi Yanga watakuwa wanakaribisha Singida United ambapo Singida United wanashika nafasi 20 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na mchezo huo utapigwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020. Mara baada ya kumalizana na Singida United, Yanga watakuwa wanakaribisha Mwadui, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, mchezo huu unatarajiwa kupigwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2020, na kunako tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 Yanga watakuwa wanafunga dimba kwa kukutana na Lipuli FC, na mchezo huo ndio utakuwa unakamilisha ratiba ya mechi zote za klabu ya Young Africans kwa msimu 2019 2020. Kumbuka kulike, kukomenti pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hili ndo chimbo pekee ambalo tunakuwa tunawasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie.